Mungu hawezi kukupa mali kirahisi, utajiri mkubwa. Atakuua kwa kiburi. Utatukuka, utajiona wewe ni wa maana. Kwa lazima Mungu akuumbie kwanza roho ya unyenyekevu, kwamba hata ukibarikiwa utabaki kuwa mnyenyekevu. Unaona, mimi ambao mchungaji wako nimekuwa mnyenyekevu. Mimi nina hotuba za Rais Magufuli zaidi ya 4. Wengine wanafanya juu chini, wengine kama 4 nzito. John anasema nafungua mradi mkubwa wa bwawa la Mto wa Mungu, sijui ile kule Mtwara. Lakini anasema ile ule mradi una baraka, maana mzee upako yupo hapa. Katikati ya mawaziri na makatibu wakuu. Ile klipu nilikuwa na roho kijiinua, nilikuwa nairusha kila siku. Hujanielewa? Nilikuwa mhubiri mchanga ambaye nataka ujiko, nilikuwa nairusha kila siku kwenye mtandao, maana sinayo. John anasema nafungua mradi mkubwa, kama mradi una baraka nini? Maana mzee wa upako yuko hapa. Kwa leo mnazindua bwawa, wanazindua bwawa la Mtwara, bado mimi nahusika. Alisema rais wa nchi kwamba ule mradi una baraka, maana chifu amekaa hapa. Lakini nimekwenda Mwanza, wacha hiyo, pengine msala John alikufa. Nimeenda Mwanza, Samia anasema nimekuja na mzee upako hapa, ombe mvua. Mzee upako oye! Ningekuwa mchanga, hiyo ni bonge la promo. Kila siku nilikuwa narusha mzee upako oye, rais anasema kila siku mzee upako oye, bonge la promo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alinitengeneza, alinichonga, akanipa hekima, akanipa akili, akanipa namna ya kuweza kuishi na watu. Nilikuwa nimeokotokota mafunuo Nigeria wapi, ni bongo la promo. Rais wa nchi anasema mzee upako oye, na juzi ameongezea katikati ya viongozi wa dini wote. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema nilikuwa nimemsahau mzee upako, akapiga barakashia, nilikuwa nimemsahau, kumbe yuko hapa. Bonge la promo, rais wa nchi. Na mengine mengi mengi mengi. Mungu huwa hakurupuki na watu, afanyage haraka na watu. Anawapeleka kwanza jangwani miaka 40 kama Musa kwenda kuwatengeneza. Anawapeleka jangwani kwenda kuwatengeneza.